They say it's smelly.
Wanasema kwamba ananuka.
This is what we experiencing in our life.
Ndio hicho ambacho tunakipitia katika maisha yetu.
When you are smelling, everyone went out.
Unaponuka, kila mmoja anakutenga.
When you are smelling poverty,
Unaponuka umaskini,
when you are smelling sickness, when you are smelling jobless,
unaponuka ugonjwa, unaponuka kukosa kazi, Kila mmoja anaweza kukukimbia.
everyone can run away. Even your best friend,
Hata rafiki yako kabisa,
even your brother and your sister,
hata kama dada zako au kaka zako,
everyone can run away
kila mmoja anaweza kukukimbia kwa sababu unanuka.
because you are smelling. I'm here to tell you, even everyone ran away
Niko hapa kukwambia, hata kama kila mtu atakukimbia
because you are smelling.
kwa sababu unanuka,
But I know one best friend.
Lakini najua rafiki mmoja mzuri, Najua rafiki mmoja mkubwa.
I know one best friend. He said, "I will not leave you, I will not abandon you.
Aliyesema kwamba sitakuacha wala sitakupungukia,
Therefore, I will be with you.
nitakuwa na wewe hapa.
Even when things will not go well, I will be with you.
Hata kama mambo yatakuwa yamekwenda vibaya, nitakuwa na wewe.
Even when everyone will leave you, I will be with
Hata kama kila mtu atakuacha, nitakuwa nawe.
you. Even when you will not have money, I will be with you.
Hata kama utakuwa na fedha, nitakuwa nawe.
Even when you will have no house, I will be with you.
Hata kama utakuwa umetolewa kwenye hizo nyumba, nitakuwa nawe.
People are there when you are in glory.
Watu wako hapo na wewe wakati uko kwenye utukufu.
People are there when you have money.
Watu wako hapo na wewe kwa sababu una fedha.
People are there when you are driving cars.
Watu wako hapo kwa sababu unaendesha magari.
People are with you when you have a good job.
Watu wako na wewe wakati una kazi nzuri.
But when there is nothing with you,
Lakini kama wakati ambapo hauna chochote, kila mtu anaweza akakukimbia.
everyone can run away. I learned something in my heart.
Nilijifunza kitu fulani katika ufahamu wangu.
I learned one thing in my life.
Nilijifunza kitu kimoja katika maisha yangu.
Trust God more than everyone.
Ninamwamini Mungu zaidi kuliko kitu chochote.
I know one thing in my life.
Nilijua kitu kimoja katika maisha yangu.
People come to me not because they love me.
Watu wanakuja kwangu sio kwamba kwa sababu wananipenda.
People come to me because they need what I have.
Watu wanakuja kwangu kwa sababu wanahitaji kile nilicho nacho.
Some they need miracle.
Watu wana
Some of them they need miracle. Some of
Wow, baadhi yao wanahitaji miujiza,
Some of them they need healing.
Wengine wanahitaji uponyaji.
Only few people, they love you from their heart.
Wachache tu wananipenda kwa kutoka kwenye mioyo yao.
When there is no miracle, they are there.
Kama hata hakuna miujiza, wako hapo.
When there is no healing, they are there.
Hata kama hakuna uponyaji, wako hapo.
When nothing is going, they are there.
Kama mambo hayaendi, wako hapo.
When there is nothing, they're still there.
Hata kama hakuna kitu, bado wako hapo.
There are some people, they come to you because of what you have.
Kuna watu wanakuja kwako kwa sababu ya kile kitu ulicho nacho.
Everyone loves Lazarus.
Kila mmoja alimpenda Lazaro.
But when Lazarus started smelling,
Wakati Lazaro alipoanza kunuka, Kila mmoja akaanza kukimbia.
everyone ran away. Everyone leave Lazarus because he was smelling.
Kila mmoja akamwacha Lazaro kwa sababu alikuwa ananuka.
I have one teaching in my life God gave me when I was passing through very bad situation.
Nina fundisho moja katika maisha yangu Mungu alinipa wakati fulani nilikuwa ninapitia kwenye hali mbaya mno.
The title is
Somo hili
"Rejected but Connected."
Kukataliwa lakini kuunganishwa. Amen.
Umetupwa lakini umeunganishwa.
Amen.
God gave me the story of Elisha.
Mungu alinipa hiyo hadithi ya Elisha.
The Bible says Elisha died.
Biblia inasema Elisha alifariki.
One year later,
Baada ya mwaka mmoja,
they brought another person, died also.
Wakamkuta mtu mwingine tena amekufa.
They went to bury that man, died.
Walienda kumzika yule mtu aliyekufa.
Maybe was died in the ministry.
Labda alifariki kwenye huduma, labda alifariki kwenye ndoa, labda alikufa kwenye biashara, labda kwenye uchumi.
Maybe died in marriage. Died in business. Died in finance. Second King chapter 13,
Falme ya 13.
20 and 20.
Mwingine amekufa kwenye ndoa, tayari amekufa, Katika huduma tayari amekufa.
In marriage is already In ministry is already died. Why to still carry him?
Kwa nini tuendelee kumbeba?
It's better to leave him
Ni afadhali kumwacha ili tukimbie.
and to run away. And the Bible says
Biblia inasema
Man,
Walipomruka huyo mtu,
they dropped him on the bones of Elijah.
wakamwachilia kwenye mifupa ya Eliya.
Where it touched the bones of Elijah,
Alipogusa ile mifupa ya Eliya, akapata uzima,
he get life. He began to follow them again.
akaanza kuwafuatilia.
He was rejected, but connected with the bone of Elijah.
Alikuwa amekataliwa, lakini akaunganisha na mifupa ya Eliya.
Today I prophesy to you.
Leo ninakutabiria,
Everywhere you are rejected,
mahali popote ulipokataliwa,
may God connect you today.
wacha Mungu leo akuunganishe.
May God connect you.
Mungu akuunganishe leo.
May God connect you today.
Mungu akuunganishe leo.
May God connect you today.
Mungu akuunganishe leo.
God gave me this story.
Mungu alinipa hadithi.
It was in Arusha.
Nilikuwa Arusha, nilikuwa nimekataliwa kutoka kwa mtu mmoja ambaye alitokea hapa hapa Dar es Salaam,
I was rejected for someone from Dar es Salaam. But it was the best way.
lakini nilikuwa na njia moja mama,
It was the best way. Ilikuwa njia nzuri for God to connect me.
ilikuwa njia nzuri kwa Mungu kuniunganisha.
Lazarus was smelling.
Lazaro alikuwa ananuka.
I want to tell you today, your smell
Ninataka nikwambie leo, harufu yako
is going to stop today.
itakwenda kuisha siku ya leo.
Let me speak to those people.
Wacha niongee na hawa watu,
Maybe they can understand more.
labda wanaweza kuelewa zaidi.
Your smell will stop today.
Harufu yako itakwisha leo.
Are you together with me?
Mko pamoja nami?
Your smell will stop today.
Harufu yako itakwisha leo.
You are smelling poverty.
Unanuka umasikini,
You are smelling jobless.
unanuka kwa kukosa kazi,
You are smelling no progress.
unanuka kutokuendelea.
Your smell will stop today.
Hiyo harufu itakwisha leo.
Your bad smell will stop today.
Hiyo harufu yako mbaya itakwisha leo.
God will give you a good smell.
Mungu atakupatia harufu nzuri.
People will follow you, your smell.
Watu wataifuata hiyo harufu yako.
People will follow your smell.
Watu wataifuata hiyo harufu yako.
People will follow your good smell.
Watu wataifuata hiyo harufu yako nzuri.
God will change your life today.
Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako leo.
Listen to me.
Nisikilize.
Bible says, God sent Moses to Pharaoh.
Biblia inasema Mungu alimtuma Musa kwa Farao.
He said, Moses, go to Pharaoh.
Akamwambia Musa, nenda kwa Farao.
But it was the same God put the heart of Pharaoh to be very hard.
Ni huyo huyo Mungu aliyefanya ule moyo wa Farao kuwa mgumu sana,
To not hear about Moses.
ili asimsikilize kabisa Musa.
But when Moses went back to God,
Lakini Musa alipokurudi kwa Mungu, Mungu alimwambia Musa,
God told Moses, Pharaoh with all his army
Farao na jeshi lake lote watamtumikia utukufu wangu, watautumikia utukufu wangu, watautumikia utukufu wangu.
will serve to my glory. They will serve to my glory. Will serve to my glory. I want to tell you today, God has allowed your enemy for his glory to be manifest.
Ninataka nikwambie leo, Mungu amewaruhusu maadui zako kwa ajili ya utukufu wake.
God has allowed your enemy for your glory to be manifest.
Mungu ameruhusu maadui yako ili utukufu wake udhihirike.
Not everything that happens in our life is for us to cry.
Sio kila kinachotokea kwenye maisha yetu ni kwa ajili ya sisi kulia.
There are some people God can separate you from them for his glory to come.
Kuna watu ambao Mungu anaweza akawatenganisha na wewe ili utukufu wake uje.
There are some people, even you call them best friend.
Kuna watu hata wewe unaweza ukawaita rafiki yangu hasa hasa,
But if you are blessed today, they will fight you.
lakini ukibarikiwa leo wataanza kukupiga.
That's why before God to bless you,
Ndio maana kabla Mungu hajakubariki anaweza akakutenganisha nao.
He can separate you with them. You can cry, you can cry, but it's God who has separated you.
Unaweza ukalia, unaweza ukalia, lakini ni Mungu mwenyewe amekutenganisha nao.
I'm here today.
Niko hapa, niko hapa leo, niko hapa leo kwa ajili ya sauti ya Roho Mtakatifu
I'm here today by the voice of the Holy Spirit to tell you that your smell will stop today.
kukuambia kwamba hiyo harufu yako leo ni mwisho.
Number one, God will give you favor.
Namba moja, Mungu atakupa wewe kibali, kibali.
Have seven things to prophesy today.
Nina vitu vya kukutabiria leo, Vitu saba vya kukutabiria leo, Alafu tutakwenda kuomba.
Seven things to prophesy. Then we are going to pray. Number one, God will give you favor.
Namba moja, Mungu atakupa kibali.
You were rejected,
Ulikataliwa,
rejected, but I see favor.
ulikataliwa, Lakini naona kibali, Kibali, Kibali.
Favor. Favor. I prophesy this week is your week of favor.
Ninatabiri wiki hii Ni wiki yako ya kibali. Amen.
Nina watu wawili wanaonielewa.